No Pep Guardiola, no problem. Ndivyo ambavyo unaweza kusema Manchester City jana dhidi ya Sheffield wamepata ushindi wa mabao 2-1. Mabao ambayo yalikuja kupachikwa baadaye na Haaland pamoja na Rodri. Na kama utakuwa umepata nafasi ya kuitazama mechi, kuna kitu kama wana struggle kidogo Manchester City, eh? Tofauti na ilivyokuwa kwa msimu uliopita.
Yes, na ndio eneo ambalo mimi kidogo linanipa mashaka kwamba ukiangalia wale wachezaji ambao walikuwa ni regular starter msimu uliopita, unajua wengi wapo kwenye kikosi. Maana unamzungumza Mahrez ambaye ameondoka, hakuwa regular starter per se kwenye kikosi. Unamzungumza Ilkay Gundogan ameondoka, hakuwa regular starter per se kwenye kikosi. Kuna nyakati alikuwa anaingia, kuna nyakati alikuwa anatoka. Hao ni wachezaji ambao alikuwa pia Laporte kwenye eneo la center back, naye pia hakuwa hiyo uhakika kwamba kila weekend kila weekend kila weekend anaonekana kwenye kikosi. Naye pia alikuwa anaingia toka ingia toka nyingi, lakini ukitazama timu bado kwenye namna ya uchezaji ina struggle hivi kuwafungua wapinzani pia kwenye kutengeneza nafasi. Kwenye mchezo uliopita, baada ya kutoka Kevin De Bruyne, ulikuwa unaona kuna kitu kilianza kupungua kwenye safu ya ushambuliaji, kwamba ile mipira ambayo inatoka eneo la katikati moja kwa moja kwa washambuliaji ilianza kukosekana, kitu ambacho pia kilitokea kwenye mchezo pia wa jana. Unaona zile pasi elekezi zinapigwa moja kwa moja kwenda kwa washambuliaji zimepungua, zinatoka tena maeneo ya pembeni, sio eneo la katikati pia ya kiwanja. Ingawa kuna nyakati ambazo pia hata De Bruyne alikuwepo kwenye kikosi, ulikuwa unaona timu ilikuwa na struggle kabla hajapata majeraha kwenye mchezo uliopita, lakini bado ukiangalia kwa namna ambavyo timu inacheza sasa hivi, bado kwenye utengenezaji wa nafasi zile ambazo ni clear cut chance, bado inaonekana kama timu inamtegemea sana De Bruyne eneo la katikati ya kiungo kutoa zile key pass kwenda kwa wachezaji ambao wana uwezo kucheza pasi nzuri za mwisho. Ukiangalia mpira akiwa nao labda Bernardo Silva, kutoa ile pasi moja kwa moja kwenda kwa mshambuliaji ambao ni clear, kuna uwezekano, lakini hawezi kukupa pasi tano kwenye mchezo mmoja, atakupa pasi mbili mpaka tatu labda. Lakini Kevin De Bruyne anaweza kutengeneza mazingira ya kikosi kwamba kumiliki mpira kwenye eneo ambalo anaweza kuvuta labda wachezaji wawili mpaka watatu, alafu akatoa pasi, hata kama asitoe moja kwa moja kwenda kwa mshambuliaji, akaitoa kwa mchezaji kwa kiungo mwenzake, lakini ule mtu ambaye anapewa ile pasi kutoka kwa De Bruyne akawa na uwezo sasa kupiga pasi nzuri elekezi ambayo inaweza kwenda kumkuta mtu. Lakini pia ukitazama hata kwenye kikosi cha Manchester City hicho hicho bado Kevin De Bruyne bado yeye ndio amekuwa ni top assist wa timu.